Stadium in the heart of Nairobi, Kenya, for
Ilikuwa ni mechi ya pili ya kundi E ya kufuzu kwa kombe la bara la Afrika kati ya wenyeji Kenya na Chipolopolo ya Zambia.
Zambia. So this will be Kenya versus Zambia.
Kenya ikiwa nyumbani ilipata shime kutoka kwa idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza katika mechi ya leo. Katika dakika ya 11 Michael Olunga aligusa mpira uliowapita walinda ngome wawili wa Zambia na kuipatia Kenya bao la kwanza.
Well, he's got a few advantages, the youngster. He's got long legs, he's got height as well, and he's got
Kenya ilimiliki mchezo huu hadi katika dakika ya 25 wakati ambapo Paul Were alipoondolewa uwanjani kutokana na jeraha la paja.
it up, and the advantage will be
Nafasi yake ilichukuliwa na Noah Wafula. Katika heka heka za kufanya mabadiliko, Zambia ilikomboa bao hilo kupitia kwa Winston Kalenga katika dakika 30.
to have strained something. The shot puts the ball into the net, and this one comes from Winston Kalenga side. And that side is the side that the Zambia side was trying to make tick all the time. And even as the substitution is made and everything else is a little bit cool, the Harambee Stars players will be asking themselves what happened there.
Zambia ilitinga bao la ushindi ziliposalia dakika 3 mechi iende mapumzikoni.
Would you analyze?
It's Mbesuma who takes it.
Oh, this one is another goal by the Zambian side that the defenders will be blaming themselves for. And I think the concentration that lacking, and everybody is celebrating it on the other side. The big man himself is celebrating it. Collins Mbesuma. And Arnold Origi is crestfallen at the moment. The Zambia
Kenya inashikilia nafasi ya tatu kwenye kundi hili na alama 1, huku Kongo ikiongoza na alama 4 baada ya kuishinda Guinea Bissau mabao 4-2 ugenini.
But if we concede goals in the manner in which we did, we won't win football matches. I thought we defended badly. Although, to be fair, their two strikers were probably the difference. They worked very hard, linked up well, and took their goals well. But I can see the frailties in our team.
Playing away from home, and most of our boys are new in the team, but it's very great that they will stand pressure.
Mechi ijayo ya Kenya itakuwa mwezi wa 3 mwaka ujao dhidi ya Guinea Bissau ugenini.
Group E, Kenya
George Ajowi, QTV, Nairobi.
versus Zambia.